Habari za wakati huu ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii. Leo tunaangazia kauli yenye uzito na hisia kali kutoka kwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara, Mheshimiwa John Heche. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Bara, Bwana John Heche amesema tatizo kubwa la Tanzania ni uongozi wa serikali unaotokana na Chama cha Mapinduzi CCM pamoja na jitihada zinazofanywa na kunyamazishwa kwa sauti za watu wenye maoni, mawazo na hisia tofauti kuhusu mwenendo wa serikali pamoja na matumizi yasiyo sahihi ya rasilimali za nchi. Heche ametoa kauli hiyo Julai 28 mwaka 2026 wakati alipotembelea kijiwe maarufu cha mbao Mwaloni Sabasaba jijini Mwanza na kuzungumza na wananchi, akisema kuwa hofu iliyopo nchini inatokana na matukio ya utekaji, upoteaji na kuumizwa kwa watu wanaopaza sauti kuikosoa serikali, suala ambalo limewaathiri si tu wapinzani bali pia wanachama wa chama tawala. Kusema tunataka katiba mpya sio kosa na tatizo la nchi hii ni katiba. Watu wote wanaojitahidi kutoa sauti kwamba sisi ni nchi ya tatu kwa kutoa dhahabu, kwa nini watu wetu ni maskini? Kwa nini watu wetu wanaumizwa? Kwa nini watu wetu hawana matibabu? Kwa nini ziwa lipo hapa lakini watu hawana maji? Kwa nini wakina mama wanajifungua mazingira mabovu? Ukipaza sauti ni aidha uuawe, utekwe au upotezwe, hata kama ni mwanachama wa CCM. Polepole alikuwa mwenezi wa CCM, mjumbe wa kamati kuu CCM, balozi anayechunguzwa na vyombo vya ulinzi na usalama. Leo amepotea kama kuku. Tutaishi kwa hofu mpaka lini? Wengine tuna familia, tunaelewa hatari iliyopo, lakini nimejiuliza kama sio mimi ni nani? Kama sio sasa ni lini? Mimi nimeamua kuwa mstari wa mbele, tuungeni mkono, mnataka tumwachie Mungu? Wanatuambia tutaenda kuishi vizuri mbinguni. Mungu ambaye anataka tukaishi vizuri mbinguni angetupa dhahabu, angetunyima kila kitu ili tukaishi vizuri mbinguni na kusubiri maisha hayo mazuri mengine. Mungu ambaye anataka tukaishi vizuri mbinguni asingetufanya kuwa wamiliki pekee wa Tanzanite duniani, asingetupa mbuga kubwa kuliko zote. Amesema maneno hayo Mheshimiwa John Heche. Kauli ya Heche inagusa mada tatu kuu zinazounganishwa na kwanza, uongozi na utawala. Anadai tatizo kuu ni uongozi unaotokana na CCM. Jambo la pili ni kunyamazisha sauti. Anataja hofu inayotokana na matukio ya utekaji, upoteaji na kuumizwa kwa wanaokosoa, ikiwemo wanachama wa chama tawala. Na jambo la tatu ni rasilimali na umaskini. Anahoji kwa nini nchi yenye dhahabu, Tanzanite, mbuga na ziwa bado ina umaskini, ukosefu wa maji, matibabu duni na mazingira mabovu ya uzazi. Heche anatumia lugha ya moja kwa moja na ya kihisia. Anataja jina la Polepole aliyekuwa mwenyekiti wa uenezi wa CCM, mjumbe wa kamati kuu na balozi, kama mfano wa mtu aliyepotea baada ya kuanza kukosoa. Hii inaongeza uzito wa madai yake kwamba hofu haiathiri upinzani pekee. Anaunganisha umasikini na rasilimali nyingi na tatizo la katiba. Anasema kusema kuwa tunataka katiba mpya sio kosa. Hii inaungana na mjadala mkubwa wa kitaifa wa siku za hivi karibuni kuhusu katiba mpya. Sehemu ya mwisho inagusa imani. Anahoji mantiki ya kusubiri maisha mazuri mbinguni huku nchi ikiwa na rasilimali nyingi. Hii ni hoja yenye nguvu ya kimaadili inayoweka shinikizo kwa viongozi na wananchi. Kauli ya Heche ni kauli yenye hasira, uchungu na ujasiri. Inaonyesha hisia za upinzani kwamba mazingira ya kisiasa yamejaa hofu na kwamba hata wanachama wa chama tawala wanaweza kuathirika wanapokosoa. Madai ya utekaji, upoteaji na kuumizwa ni makubwa. Ikiwa ni kweli, yanahitaji uchunguzi huru na majibu ya wazi kutoka kwa mamlaka. Ukimya unaongoza wasiwasi. Kumtaja mtu aliyekuwa ndani ya CCM na baadaye kupotea baada ya kukosoa kunaongeza uzito. Inaonyesha kuwa Heche anajaribu kuonyesha kuwa tatizo si upinzani dhidi ya CCM tu, bali ni kukosoa serikali kwa ujumla. Maswali yake kuhusu dhahabu, maji, matibabu na uzazi ni ya msingi. Nchi yenye rasilimali nyingi ina haki ya kuuliza kwa nini huduma za msingi bado ni duni kwa wengi. Kama sio mimi ni nani? Kama sio sasa ni lini? Hii ni kauli inayojitolea binafsi, inaonyesha msimamo wa mtu anayeona hatari lakini anaamua kuendelea. Ni lugha ya uongozi wa upinzani. Anatumia mantiki ya imani kuuliza, Ikiwa Mungu alitupa rasilimali, kwa nini tusitumie vizuri hapa duniani? Hii inaweza kugusa hisia za wananchi wengi. Kwa ujumla, kauli hii inaongeza sauti katika mjadala wa katiba mpya, utawala wa sheria na usalama wa wanaokosoa. Inahitaji majibu yenye ukweli na uwazi kutoka kwa serikali na si ukimya. Hii ilikuwa ni uchambuzi wa kina wa kauli ya John Heche aliyoitoa jijini Mwanza. Maswali yaliyouliza kuhusu rasilimali, hofu na katiba yanahitaji majibu. Je, wewe una maoni gani kuhusiana na kauli hizi alizotoa Mheshimiwa John Heche, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tanzania Bara? Je, wewe una maoni gani kuhusiana na kauli zake? Uko tayari kupambana kupata hivyo vitu ambavyo vinatakiwa kupatikana, au muendelee kukaa kimya ili tuone nani ataleta hivyo vitu? Tuandikia maoni yako hapo chini na sisi tutakurejea kadri taarifa zinavyozidi kutufikia.